Natoa maelekezo na maagizo kwa madiwani wote, kila diwani aende kwenye kata yake akaeleze mafanikio yaliyoletwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye eneo la kata, eneo la kijiji na eneo la kitongoji, na mjini waende mitaa yote, sio kuwakusanya senta za sisi twende senta wa mkoa. Wewe diwani nenda kwenye vitongoji. Wenye viti wa halmashauri mko hapa, unifikishieni salamu kwa madiwani wenu. Nendeni madiwani kwenye maeneo yenu ya kazi. Ukifika, siri nyingine ya kukubalika na watu, usikae kusema wewe tu mpaka jasho likutoke na wenzako wana njaa hawajala. Wewe ukifika kaa, mwenyekiti wa kata akifungua mkutano, waulize nani ana hoja, nani ana maswali, nani ana maoni, nani ana ushauri, ili yale madukuduku watakayotoa, wewe diwani ndio hotuba yako kwenye kuyajibu. Na yale ambayo wewe huna majibu, timiza wajibu yako sasa kuyabeba kwenda kwenye halmashauri yako ya wilaya. Yale yanayogusa chama peleka kwenye ofisi yako ya chama. Yale yanayogusa maendeleo peleka kwenye halmashauri na ukayatetee kwenye full council. Ukifanya hivyo diwani akafanya hivyo na mbunge, miaka hii miwili iliyosalia tutamuona huyo atayepita mbele yetu mwaka huu, tutamuona. Na nitoe wito kwa wenye viti wetu wa mitaa na vitongoji. Wako wenye viti wa mitaa wanaogopa kuitisha kikao cha wananzengo wao. Wewe umechaguliwa, uliteuliwa, unawaogopaje wapiga kura wako? Kakae na wananzengo wako, ndio watakao kuambia hapa kuna tatizo la wizi, kuna tatizo maji hayatoki, kuna tatizo watoto wametoroka shule. Watakwambia hata kwamba pale sasa pameshaanza kuwa na mabasha, wasenge wapo. Nyie mko kijijini, mmemuona kijana mzuri anasoma sekondari, kaisha badilika na mikono, asante dada. Hamuulizani kuna nini? Kwenye mtaa wataulizana, watamwambia huyu mtoto wa mzee fulani. Mtamkumbusha mzee mwenzenu, mzee, hivi umeshamuona Masunga siku hizi? Unamuona, mnamwambia jamani, huyu Masunga wa kwangu, Mayunga na ish, katoboa masikio, mama yangu. Kwa hiyo kwenye vikao vya mitaa vitafumbua ajenda zitakazokwenda kwa diwani, na wewe diwani, wewe wa mjini, wewe wa vijijini, utakuwa na jambo la kupeleka. Na uhakika wenye viti wetu wa mitaa wote, mkisikiliza wananchi wenu, mkapeleka hoja zao, uchaguzi unaokuja hakuna kupingana tena. Tutabishana ndani ya chama, lakini ukishateuliwa tunajua wewe umeshashinda mwenyekiti wa mtaa. Yaani unakwenda kama ugali wa muhogo kwa mlenda kabisa. Ukiutafuna utashuka, usipotafuna hii we utenge tu wenyewe utajua njia. Na kama msipofanya hivyo wenyeviti wetu wa mitaa, msipofanya hivyo madiwani, mtatupa sasa kazi ya kusimama jukwani kufafanua ilani na nyinyi mlikuwepo.